A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Kitu cha umuhimu na kikubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalala anasema atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Atiu Allaha ni wajibu mumtii Allah, war rasul na atuiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka na wenye uongozi na wenye amri juu yenu. Alhamdulillah, leo ni Oktoba 29 2020 na ngapi? 25, 2025. Siku ya leo kuna uchaguzi wa kuchagua maraisi, wabunge, wajumbe, madiwani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema japo watu wawili wakiwa wanaongozana, basi mmoja wao wamfanye kuwa amiri, wamfanye kiongozi. Ina maana hata hapa mkiwa hamna kiongozi, basi kiongozi wenu anakuwa ni shetani. Kwa hiyo hata mkiongozana wawili barabarani, chagueni mmoja awe amiri au amira. Kiongozi ni jambo moja muhimu sana. Waislamu, kiongozi wetu wa juu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa tu wakachaguana maswahaba, akafuatia kiongozi wa pili anaitwa Khalifa Abubakar, kisha Khalifa Umar, kisha Khalifa Uthman, kisha Khalifa Ali. Na hivi sasa kwa sababu nchi ni nyingi, Waislamu wana viongozi wao, makadhi pamoja na mamufti. Hata Tanzania tuna kadhi, lakini pia tupo pamoja na mufti. Huu ni upande wa kidini. Lakini upande wa mambo ya kidunia pia vile vile nako kuna viongozi. Kiongozi wa juu huitwa rais, alafu anakuja makamu wa rais wake, alafu kuna waziri mkuu na mawaziri na spika wa bunge na wabunge, na wakuu wa mikoa na madiwani, inakwenda mpaka na wajumbe. Hii ni sistimu ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Kila jambo binadamu lazima apatikane mmoja wao wa kuongoza. Msikitini sharti apatikane imamu. Imamu ni kiongozi wa juu wa kuongoza ibada. Ndio ule wakati ule hata kama imamu ametangulizwa ni mdogo kuliko wewe, lazima umfuate, ndo swala itakuwa iko sawa sawa. Lakini ndani ya nyumba kiongozi wa juu ni baba. Ndio maana wanawake wale wanakosea kwa utovu wa nidhamu kuchukua majukumu ya baba. Baba akiwa hayupo, basi atakuwa mama kiongozi wa watoto, kwa sababu kishawazaa. Mama akiwa hayupo, kaka mkubwa au dada mkubwa lazima atuiwe. Sawa? Kwa hiyo maisha ya kuwa na kiongozi, hata kama kiongozi wenyewe ni wa kidunia si wa kidini, hayo ni maisha ambayo ndo tumepangiwa. Sasa leo ni Oktoba 29, kulikuwa kuna jambo kubwa ambalo limesimamisha shughuli za watu wengi la uchaguzi wa rais. Hili ni jambo adhimu, kwanza ni haki na ni jambo la wajibu kila mmoja kupiga kura, kwa sababu Saida Maryam alaiha salam, kipindi watu wanamgombania pale Baitul Muqaddas, man yakful Maryam, Nani atakayemlea? Basi mzee Zakaria alitaka na watu wengi walitaka, lakini waliambiwa watie kalamu zao iwe kula, yani walifanya kura na kura zilimdondokea mzee Zakaria kwa ajili ya kumlea Saida Mariam Zakaria alayhi salam. Kwa hiyo na sisi leo midam hali halisi ndio iko hivi, sawa, Nasi tuna wajibu kama Waislamu na kama Sunnat Saidaliyatur Rahman, kituo chetu cha Buguruni cha Tiba, nasi tujitokeze kupiga kura, kwa sababu jambo la kupiga kura wala halina shida, jambo jepesi sana. Haiwezekani watu wasiojitambua mpaka wanashushwa kwa daladala kwamba nendeni mkapige kura, alafu sisi Waislamu na akili zetu tukaligomea jambo hili. Hii kwanza ni sunnatul haya, ni sunna ya kimaisha. Mimi hali yangu kiafya si nzuri, nilijikongoja nikaenda mpaka Buguruni pale nikakuta polisi wengi, bahati nzuri wananifahamu mpaka na mkuu wa kituo akanikaribisha vyema na wakanipa direction, wakanambia usiende chama ni mbali kwa wewe Rozana hapo, nenda Masjidi Haqa pale, nenda Masjidi Haqa. Nilipoenda pale Masjidi Haqa, kwa kweli karibia watu wote wananifahamu, nifarijika sana. Na kitendo kile walifurahi, shehe umekuja kupiga kura. Inaonekana kuna watu wengine jambo hili hulipuuza. Nikamwambia hey, nimeenda kupiga kura lakini tumebadilishana contact na watu wengi sana. Kwa ile kitendo cha ku move kwenda kule tumebadilishana contact ili waje kushare biashara zetu. Jambo zuri, nimekutana na watu wakubwa kabisa. Mpaka nikasema hii kamera sijui kwa nini nimeikosea sijaenda nayo. Sasa nimeenda kupiga kura kwa unyonge wa homa. Sawa ni haki yangu, lakini nimeenda kufarijika, hata nimerudi nimepona. Pia nikamkuta mama mmoja, sijui ni diwani sijui ni mjumbe, akanambia mimi mwenyekiti wako mgombea sijui wa nini, naishi pale na kufuatilia, bando yangu inaisha, bando yangu inaisha kwenye nasaha zako. Lakini mwingine mtu wa serikali, nafikiri sijui ni mgombea au sijajua, akafurahi sana kuniona, akachukua namba yangu akanambia niandike nani, nikamwambia niko Othman Michael, nikamwambia subutu wewe ni shekhe bana. Nikafarijika. Si naona kidole changu kishachafuka. Sasa ukifika pale jambo jepesi sana, sawa Kama unacho kile cheti chako cha kupigia kura au kile cha urais cha uraia, ukifika tu pale, ukifika pale hakuna mambo mengi. Wewe utaangaliwa tu jina lako linaanzia A au B, utaonyeshwa bango lako. Ukifika pale kuna karatasi tatu tu. Zile karatasi utajificha huko nyuma. Ukifungua kuna vyama vingi, CCM, UDP, NCCR, sijui nini, vitu kama hivyo. Vingi kweli kweli. Sasa wewe utaangalia pale kuna karatasi ya rais, alafu na nani sijui
Ya mbunge na diwani.
na mbunge na diwani Ehe. Sasa wewe unatia tiki, unatia tiki, unatia tiki. Alafu ukifika pale kuna maboksi yale matatu. Utaambiwa hii ya kijani ndio utaingiza wapi, sijui ni blue. Kitu chepesi tu, zile karatasi zako si tatu, utaona boksi la diwani ni hili boksi. Yaani chengine cha ajabu, hamna foleni. Hamna foleni. Yaani ukifika ni kitendo tu. Kungekuwa na foleni na afya yangu ya leo umesha basi, maana nimeenda sijanywa chai, sijui ndio sababu, sijui. Sawa? Tumeelewana vizuri?
Inshallah.
Kwa hiyo kampitisheni mtawala atakayetutawala na muombe Mungu haki yenu bwana. Fanyeni zoezi hili. Serikali imetoa hili zoezi kwa ajili ya raia. Unajua Allah na mtume wake hawampendi mtu mtukutu. Sawa? Hawampendi mtu mtukutu. Maana ili zoezi karibia mwaka mzima tunafahamishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema wa ta'ammara alaikum abdun habashia, endapo atakuamrisheni mja mweusi kabisa mtuini, sawa? Midam ni kiongozi, mheshimuni, midam ni kiongozi. Sasa kuna wengine mna form 4, wengine mna form 6, wengine mna darasa la 7, wengine mna darasa la 4 pengine la zamani.
Hiyo elimu isitoshe, mnakimbia kupiga kura kwa sababu gani? Ndio maanswari sana, ndio tablighi sana, au mpo akhera sana, na wakati nyie mpo duniani hapa bwana. Vitu vyote vizuri vya dunia mnavipenda. Kila mtu hapa anaomba dua, niwe na gari langu tena hama au benzi, nimekosa kosa renji, niwe na mume mzuri, niwe na mke mzuri, si ndio hivyo jamanini? Kwa hiyo hakuna dhehebu linalopinga jambo hili. Kachagueni kiongozi, alafu tusipotezee muda. Serikali ishatenga bajeti ya jambo hili, tukalifanye basi. Tukiwa watiifu ni kheri kubwa sana. Huko ukifika sasa, hatukwambii umchague nani, hatukwambii umchague nani, lakini we tekeleza lile jambo. Tekeleza lile jambo. Lakini la mwisho na saa yangu, kwa sababu sisi ni nyie ni wangu wote, wezi jua bwana, serikali ina mkono mrefu, wezi jua, pengine baadaye watakuja kufuatiliwa watu ambao hawajapiga kura, jambo ambalo hauambii kuna shilingi, kuna 200, kuna 500. Sawa? Unajuaje kama kuna hesabu inapita ndani yake? Kuja kupatikana na mambo yakakukosti ya kizembe kabisa. Sio unaona kama vyeti vya kiuraia watu walikuwa wakijitokeza, wengine wakapuuza. The end sasa ikawa mtu mpaka ukipate kwa expensive tena. Kwa expensive tena. Na hapa hapa napitisha maneno yangu niseme, wanasema kwa Dar es Salaam akubali kuwa mjinga. Usitembee pahala bila cheti chochote. Unakuwaje huna leseni, huna cheti cha uraia, huna cha kupiga kura, huna cha darasa saba, huna cha form 4? Ulimwengu wa leo ni wa makaratasi, na makaratasi sio hapa tu. Makaratasi mpaka akhera, bila karatasi, bila cheti upiti. Allah sema famma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Mtu atakayekuwa na cheti kizuri, hesabu yake itakuwa nyepesi na atakutana na familia kwa furaha. Kwa hiyo pia kiyama, sawa, kila mtu atapewa cheti, ataambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Shika soma cheti chako, sawa? Na mtu akiwa na cheti kizuri ataenjoy. Famma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umukra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Mtu ataenjoy, nimepewa kitabu kwa mkono wa kulia, nilikuwa najua tu hizi habari, someni he. Kwa hiyo sasa zoezi hili la sekunde hapo Rozana, twendeni tukadondoke faster, turudi tuwe huru. Au mnasemaje wazee? Kapigeni kura. Narudia tena kusema kura si jambo la haramu. Angalia Allah anasemaje baada audhu billahi minashaitani rajim, wa inna yunusa laminal mursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudahadhin. Ukifungua sura Safati utakutana na hizo aya tatu. Wa inna yunusa laminal mursalina, taarifu Nabii Yunus miongoni mwa manabii na mitume. Idha abaqa ghafla ila alfulki almashhuna, alivyokimbilia jahazi lililojaa watu wengi, sawa, yakatokea kutokea fasahama, akashiriki upigaji wa kura, fakana minal mudahadhina, akawa miongoni mwa watu walofaulu, walofeli, sawa, akatupwa kwenye maji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama babake alitaka kuchinjwa, lakini ilipigwa nini mnataka? Umeona? Nani anataka dawa? Simsubiri kidogo jamani, amazing mati. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kupitia jambo hili au kupitia sampuli hii, naona mshanitoa kwenye control sasa. Aliwaambia watoto wake babu yake Mtume, nadhartu lirrahmani nadhran la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, taka nchinje mtoto mmoja kwa ajili ya Allah. Sasa nimchinje nani? Ikapigwa kura, sawa eh? Kwa hiyo ni mfumo wa kawaida, wala si jambo geni sana eh? Kwa hiyo nendeni mkapige kura haki zenu.
Sisi tunasimama kwenye utii, sio katika ubishani. Asema muungwana ni kitendo. Sasa wewe kama utagomea kwenda kupiga kura mtu mmoja peke yake, ufikiri unatia hasara gani? Sana sana unaonekana tu katika watu ambao si watiifu. Alafu hatuna makubwa sana. Kuna viongozi wa juu wakubwa hatuwapati hata katika zero, wote wameenda kupiga kura. Mpaka huyo rais mwenyewe kaenda kujipigia kura, au sio hivyo? Rais mtarajiwa wa vyama wote wameenda kujipigia kura. Kwa hiyo na sisi tukapigeni, tusipuuze jambo hili.
Inshallah.
Mwaka jana nilipiga, mwaka huu nimepiga. Sawa. Nani na nani yupo kesh akapiga hapo dakika? Nani na nani yupo tayari? Wewe hata mshapiga? Shapiga. Tayari? Hebu kidole. Hebu kidole chako. Muongo wa kwanza huyo. Shehe ushapiga? Kesh kesh. La ilaha illallah. Nenda tu ukifika pale watajua.
Utawaelezea
Tambia mi dai wa Allah. Hiyo kanzu yenyewe kitambulisho. Mzee Isa umepiga?
Nipiga.
Alama iko wapi?
Mbona iko juu mzee Isa? Au mpaka rangi?
Haya, twendeni tukapige. Nendeni mje mwai tunywe chai.
Tuwapige escort twende.
Sawa.